Kutoka kwa Bwana
From the book of Zechariah chapter number 9.
kutoka kitabu cha Zekaria 9, katika mlango wa Zekaria 9 mstari wake 12,
Zechariah chapter number 9, verse number 12. And we hear the Lord saying that return to the stronghold,
na tunasikia Bwana akisema, rudini kwenye ngome, nyinyi wafungwa wa tumaini.
you prisoners of hope. Even today I declare that I will restore double to you.
Hata leo nawatangazia ya kwamba nitawarudishia maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So today we want to still continue with that word,
Na leo tunataka kuendelea na huo ujumbe,
because we know Jesus talked about hearing the word
maana tunajua kwamba Yesu aliongea kuhusu kusikia neno na kufahamu, na akasema ya kwamba wanaopokea neno na hawawezi kufahamu neno, adui anakuja na kuiba.
and understanding. And he said that those who receive the word and does not understand the word, the enemy comes and steals. He comes and steals.
Adui anakuja na kuiba.
So we don't want to be candidates of those who the enemy handles as quick prey.
Kwa hivyo hatutaki kuwa watahiniwa ya kwamba wale kuwa kati ya wale ambao adui wanawanasa kwa urahisi.
Praise the Lord. We want to be people of understanding.
Bwana asifiwe. Tunataka kuwa watu wa ufahamu,
The Bible says that in understanding be men.
ya kwamba Biblia inasema ya kwamba katika ufahamu enyi wanadamu, ya kwamba msifu kwa ufahamu, muombe kwa ufahamu.
Praise with understanding. Pray with understanding. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we want to pray that as we continue eating and munching this word,
Kwa hivyo tunataka kuomba ya kwamba tunapoendelea kula na kuhifadhi hili neno,
that God shall illuminate to each one of us
ya kwamba Mungu ataangazia kila mmoja wetu
great mysteries of his word in the name of Jesus Christ.
makuu ya neno lake katika jina la Yesu Kristo.
So today we are still on that verse,
Kwa hivyo leo tungali katika ule mstari,
but today the topic would be
lakini kichwa cha ujumbe wa leo
that divine declaration
ni ya kwamba matangazo ya kiungu ni mapenzi ya Mungu.
is God's will. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Divine declaration is God's will.
Matangazo ya kiungu ni mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know that God has a will.
Tunajua Mungu ana matamanio.
God has a will.
Tunajua Mungu ana mapenzi.
When Jesus was teaching his disciples to pray, he said, "Thy will be done."
Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi kuomba, anasema ya kwamba mapenzi yake yatimizwe.
Jesus himself said that I have come to do my Father's will.
Ya kwamba Yesu binafsi akasema ya kwamba nimekuja kufanya mapenzi ya Baba yangu.
When he was to be crucified, he said that not my will, but your will be done.
Wakati alikuwa sulubishwi, akasema ya kwamba si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And from this verse, we see the word of the Lord speaking to us.
Na kutokana na mstari huu tunaona neno la Mungu likitunenea.
And he says that return to the stronghold.
Anasema ya kwamba rudini kwenye ngome.
And when we see the Lord telling us to return,
Na tunapoona Bwana akituambia rudini,
I pray that the Holy Spirit would help each one of us to see the areas that we had left, to see the areas that we have gone far away.
naomba Roho Mtakatifu ya kwamba atamsaidia kila mmoja wetu kuona maeneo ambayo tuliacha, kuona maeneo ambayo tulikuwa tumeenda mbali nayo, na Mungu anatuambia turudi.
And God is telling us to return. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Return to the stronghold.
Ya kwamba rudini kwenye ngome.
Possibly we had prayed too much, and the answers are yet to manifest.
Pengine tulikuwa tumeomba sana na majibu bado yangali hayajapatikana,
And then we started going to the uncles
na kisha tukawaendea
and relatives who can connect us.
wajomba na wale wa jamii zetu ambao wanaweza tuunganisha.
We believe in divine connections.
Tunaamini katika kuunganishwa kwa kiungu, tunaamini katika msaada wa kiungu,
We believe in divine helpers. But we also believe that they are provoked by God.
lakini tunaamini ya kwamba yanachochewa na Mungu, ya kwamba tunamtazamia Mungu, ya kwamba yeye anatutumia watwalizi wa kiungu.
That we look unto God, then God sends to us divine helpers.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he tells us to return to the stronghold.
Kwa hivyo anatuambia turudi kwenye ngome,
We discovered that this stronghold
na tukagundua kwamba hizi ngome si mahala pa kujificha, ni mahala maeneo pako.
is not a hideout. It is your strong area. Jesus Christ is our stronghold.
Yesu Kristo yeye ndiye ngome yetu, ya kwamba neno la Bwana ni ngome yetu.
The word of the Lord is our stronghold. Praise the Lord. Then we have also covered that we are prisoners of hope.
Bwana asifiwe. Kisha tukaweza kupata ya kwamba sisi ni wafungwa wa tumaini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prisoners of hope.
Wafungwa wa tumaini, na tumaini hili haliwezi kutuhangaisha, ya kwamba hili tumaini haliwezi kutufadhaisha.
And that this hope does not disappoint us. This hope does not disappoint us. It is this hope that gives faith Substance.
Ni katika tumaini hili ambazo linapatia chembechembe imani.
Praise the Lord. In Hebrews it says that now faith is the substance of things hoped for.
Bwana asifiwe. Ya kwamba Biblia anasema ya kwamba sasa imani ni mambo yanayotarajiwa kuwa.
Praise the Lord. So we are prisoners of hope.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni wafungwa wa tumaini, ya kwamba tuna tumaini lililobarikiwa.
We have a blessed hope. And then we see the Lord saying that even today, I declare that I will restore double to you.
Kisha tunaona Bwana akisema ya kwamba hata leo nasema nitawarudishia maradufu.
I declare, and I announce, I announce that I will restore twice as much to you.
Natangaza ama nasema ya kwamba nawatangazia ya kwamba nitawarudishia maradufu kwenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we see the Lord declaring, and he declares in accordance to his will.
Kwa hivyo tunaona Bwana akitangaza na anatangaza kulingana na mapenzi yake,
This is not just a historical statement
ya kwamba hii si kanuni ama kauli tu ya kihistoria
that was happening 2,000 years ago.
iliyofanyika miaka 2000 iliyopita.
This is a present tense prophetic declaration
Huu ni utabiri wa wakati uliopo unaotangazwa juu ya maisha yetu leo, ya kwamba hata leo Bwana anatangaza kwa mwaka huu wa mavuno maradufu, ya kwamba Bwana anasema kuhusu urejesho.
over our lives today. That even today, the Lord is declaring. In this year of double harvest, God is proclaiming a restoration. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But this restoration, it flows with alignment of God's will.
Lakini urejesho huu unatiririka kulingana na mapenzi ya Mungu, unatiririka kulingana na usawa wa mapenzi ya Mungu.
The alignment of God's will. So as we make declarations this year, as we make declarations this year, let us make those declarations that are in line with the will of God.
Kwa hivyo tunapofanya matangazo mwaka huu, wacha tufanye haya matangazo ambayo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord. That are in line with the will of God.
Bwana asifiwe. Ambayo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu.
So the will of God is not a hidden mystery
Mapenzi ya Mungu si makuu yaliyofichika ili yagunduliwe.
to be discovered. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it is the revealed purpose,
Lakini ni kauli iliyofunuliwa, ni lengo ama ni tabia iliyofunuliwa
the revealed character, and the intention of the great God.
na kusudi la Mungu mkuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Ephesians chapter number 5, verse number 17.
Katika Waefeso mlango wa 5, Waefeso mlango wa 5:17,
Ephesians 5:17. The Bible tells us that we should not be foolish, but we must understand what the will of God is.
Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe wapumbavu, lakini tuelewe kile ambacho ni mapenzi ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do not be foolish.
Tusiwe wapumbavu.
I don't know which version I had used, but this is better.
Tafsiri hii ni nzuri.
Do not be unwise.
Nasema ya kwamba tusiwe wajinga.
Bwana asifiwe.
Nasema wajinga.
I'm trying to save face. Bwana asifiwe.
Amen.
Therefore, do not be foolish,
Bali msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana,
but understand what the Lord's will is. I'm sensitive to what the Spirit is speaking to us these days.
ya kwamba naweza kufahamu kile ambacho Roho Mtakatifu anatuambia.
And there is one thing that is significant.
Na kuna jambo ambalo ni la umuhimu, hali ya ufahamu.
The issue of understanding. Even when we were praying in the morning, we discovered that Jesus was telling Peter, you may not understand this thing.
Hata tulipokuwa tukiomba asubuhi, tuligundua kwamba Yesu alimwambia Petro ya kwamba huenda usielewe mambo haya, huenda usielewe mambo haya, lakini baadaye utakuja kufahamu.
You may not understand this thing. But later on you will know. And here we see the Ephesians being told, do not be foolish.
Na hapa tunaona Waefeso wakiambiwa msiwe wajinga ama wapumbavu, msiwe wapumbavu,
Do not be foolish, but understand what the will of the Lord is.
bali mkaweze kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Because God has a will.
Maana Mungu ana mapenzi, Mungu ana mapenzi,
God has a will. And it is good to understand the will of God.
na ni vizuri kufahamu mapenzi ya Mungu.
It is good to understand.
Ni muhimu kufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to know that he has a sovereign will.
Tunahitaji kujua ya kwamba ana mapenzi ya kiungu, anachotangaza
What he declares shall absolutely come to pass.
lazima kwa hakika yatatimia.
What the Lord declares shall absolutely come to pass.
Kile ambacho Bwana anatangaza kwa hakika lazima kitimie kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the book of Isaiah, chapter number 46,
Katika kitabu cha Isaia, Isaia mlango wa 46 mstari wa 10, unaona mapenzi ya kiungu ama ya Mungu ya Bwana yakielezewa katika jina la Yesu Kristo.
verse number 10, we see the sovereign will of the Lord explained in the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Declaring the end from the beginning.
Anatangaza mwisho kuanzia mwanzo.
The Lord declares the end from the beginning.
Mungu anatangaza mwisho kuanzia mwanzoni.
Amen.
Amen.
In Isaiah 46,
Katika kitabu cha Isaia 46 mstari wa 10, Biblia inasema
verse number 10, the Bible says, declaring the end from the beginning
ya kwamba kutangaza mwisho tangu mwanzo
and from ancient times, things that are not yet done,
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado,
saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure.
nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The will of God.
Mapenzi ya Mungu.
He declares the end from the beginning.
Anatangaza mwisho tangia mwanzo.
He declares in 2025
Anatangaza katika mwaka 2025 ya kwamba katika mwaka 2026 tutapokea mavuno maradufu.
that in 2026 we shall receive a double harvest. He declares the end from the beginning
Yeye anatangaza mwisho tangia mwanzo
that even in this period of January,
ya kwamba hata katika majira haya ya mwezi Januari angali anatangaza ya kwamba tutamaliza kwa kishindo, ya kwamba tutamaliza kwa kishindo wakati wa kuvuna maradufu.
he is still declaring that we shall finish strong. We shall finish strong with a double harvest. And the Bible says, and from ancient times, things that are not yet done,
Na Biblia inasema na tangu ama nyakati za zamani mambo ambayo hayakutendeka,
saying that my counsel shall stand
anasema ya kwamba shauri langu litasimama
and I will do all my pleasure.
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God's counsel must stand.
Ya kwamba shauri la Mungu lazima lisimame, shauri la Mungu lazima lisimame.
God's counsel must stand. What the Lord has declared, it must come to pass.
Kile ambacho Bwana ametangaza lazima kitimie, lazima kitimie.
It must come to pass. And I came to remind each one of us that as we go through this word, that we open our heart.
Na nimekuja kumkumbusha kila mmoja wetu ya kwamba tunapolipitia hili neno, ya kwamba tufungue mioyo yetu, ya kwamba si kurudia ule ujumbe, ni neno mpya kwa siku ya leo, ni neno mpya kwa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
It is not a repetition of the sermon. It is a new word for this day. It's a new word for this day. In the name of Jesus Christ. What he decrees shall absolutely come to pass.
Anayosema kwa hakika yatakuja kutimia, kwa hakika yatakuja kutimia.
Shall come to pass. So in Ephesians, we read that do not be foolish,
Katika Waefeso anasema kwamba msiwe wapumbavu,
but understand what the will of the Lord is.
lakini mkayaelewe mapenzi ya Bwana yaliyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So to understand, it means to bring together,
Kwa hivyo kufahamu ni kumaanisha kuleta pamoja,
to comprehend fully,
kufahamu kikamilifu,
to put things or pieces together.
ya kwamba kuweka vigae katika hali moja.
But God is telling us that we should not merely know about His will,
Lakini Mungu anatuambia ya kwamba tusijue tu kwa wepesi matendo yake kuhusu mapenzi yake,
but also to comprehend the will
lakini pia kufahamu mapenzi yenyewe
and to synthesize it
na kisha kuyaweka ndani katika maisha yetu yote.
in all our lives. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God has a will, and He has done a divine declaration that I will, I will, I will restore double.
Mungu anayo mapenzi na amefanya tangazo la kiungu ya kwamba ya kwamba nita, ya kwamba nitarejesha maradufu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. God has a will.
Mungu ana mapenzi.
There are dimensions of God's will,
Kuna mitindo ya mapenzi ya Mungu
and they are outlined in the scriptures.
na imeweza kutuelezewa katika maandiko.
God has a redemptive will.
Mungu ana mapenzi ya kukomboa.
He desires that all people to be saved,
Anatamani ama mapenzi yake ni ya kwamba watu wote waokolewe, na hayo ndiyo mapenzi yake.
and that is His will. In 1 Timothy chapter number 2,
Katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4, ya kwamba Mungu anatamani ya kwamba watu wote waokoke
verse number 4, that God desires that all men to be saved and come to the knowledge of truth.
na waweze kuingia katika ufahamu wa ukweli, na waweze kufahamu ukweli.
Come to the knowledge of truth. And as we go throughout this year,
Na tunapopitia mwaka huu
we shall declare as the Lord declares that even members of our families
tutatangaza jinsi Bwana anavyotangaza ya kwamba hata walio wa jamii zetu ambao hawajaokoka watapokea mavuno maradufu, watapokea mavuno maradufu katika ufalme, maana Bwana
that are not born again, we shall receive double harvest. We shall receive double harvest in the kingdom, because the Lord shall cause salvation in their lives.
atasababisha wokovu ndani ya maisha yao, ya kwamba mwaka huu, ya kwamba unaposikia neno la Mungu hawatafanya mioyo mgumu, bali watajitoa, maana ni mapenzi ya Mungu ili waweze kuokolewa.
That this year, as they hear the word of the Lord, they shall not harden their hearts, but they shall surrender, because it is God's will that they be saved. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Last year was our year of crowning, of decorating our crowns of rejoicing.
Mwaka jana ilikuwa ni mwaka wetu ya kwamba mwaka wa kurembesha taji zetu za sifa.
And as we started the year, we went through a long series about evangelism, about being a bringer, about bringing a soul, about being a joy bringer in heaven.
Na tunapoanza mwaka tukapitia mafunzo mengi kuhusu injilisti, kuhusu kuwa watu wa kuleta, kuhusu kuleta nafsi, kuhusu kuwa watu wa kuleta furaha mbinguni.
I pray that this year, that there shall be
Naomba mwaka huu ya kwamba kutakuwa na mavuno
a harvest for every person that you share the word with.
kwa kila mtu aliyeshikilisha neno.
They may have resisted you, but we have The declaration of the Lord.
Huenda walikupinga, Lakini unasikia tangazo la Mungu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ya kwamba waokolewe.
Because it is God's will that they be saved. May we call for those souls in the name of Jesus Christ.
Tunaita hizo nafsi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And because God is not mocked, whatever a man sows, so shall he reap.
Na kwa sababu Mungu hadhihakiwi, chochote mwanadamu anachopanda hicho ndicho atakachovuna.
I pray in the name of Jesus Christ that you experience a bumper harvest
Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mtapokea mavuno mengi mwaka huu.
this year. My prayer is that you also sowed with in abundance.
Ombi langu ni ya kwamba pia utapanda kwa utele, ya kwamba mwaka jana ulipanda kwa utele, na mwaka huu
You sowed last year in abundance. And that also this year you shall also sow in abundance so that we enjoy the double harvest.
pia tutapanda kwa utele ili tuweze kufurahia mavuno maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God also has a thankful will.
Ya kwamba Mungu ana mapenzi ya mama ya kushukuru.
In 1 Thessalonians 5:18,
Katika Wathesalonike wa kwanza 1:18 tuambia kwamba shukuruni kwa mambo yote, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
we are told that give thanks in all circumstances, for this is God's will. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In everything give thanks, for this is the will of God.
Katika kila jambo shukuruni, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
This is the will of God.
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
Jesus one time, he demonstrated this with a practical.
Yesu wakati mmoja aliyefundisha haya kwa kuonyesha.
There were 10 lepers that had come,
Kulikuwa na wakoma wa 10 waliokuja, wote walikuwa wagonjwa, na kisha walikuwa na nguvu nyingi na uwezo kupasa sauti na kutangaza ama kusema, Bwana tuhurumie.
that were all sick, and they had a lot of strength and energy to shout with a loud voice and declare, "Master, have mercy on us." They had still some strength that they could walk to the priest.
Walikuwa na uwezo ya kwamba wangemwendea kuhani,
And Jesus heard them.
na Yesu akawasikia na akawaambia, na akawaambia.
And he told them, and he told them, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He told them, "Go and show yourselves to the priest."
Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
And they started going.
Na wakaanza kwenda, na walipokuwa wakienda wakagundua kwamba wamepona, na ni mmoja tu aliyerudi, ni mmoja aliyerudi.
And as they were going, they discovered they were healed. And it is only one that came back. It was only one that came back. And Jesus asked a question.
Na Yesu akauliza swali, je, hawakuwa 10?
Weren't they 10? And only this foreigner that has come back
Na ni huyu tu pekee, huyu ambaye ni mhamiaji, ambaye amerudi,
to give thanks.
ili kushukuru.
Let us always be grateful to God in the name of Jesus Christ.
Wacheni kila wakati tushukuru kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mkashukuru kwa hali zote, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
Give thanks in all circumstances, for this is the will of God. The will of God.
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, ya kwamba mapenzi ya shukurani, ya kwamba Mungu anatamani tushukuru.
The thankful will. God desires that we give thanks. He doesn't want us to always be complaining and murmuring, but to give thanks in all circumstances.
Hataki sisi tuwe watu wakalalamika na kunung'unika, lakini tushukuru katika hali zote,
Is it not for all circumstances, but in all circumstances?
si katika mambo yote, lakini katika mambo yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He has a thankful will.
Ana mapenzi ya shukrani kila wakati.
God has a will that we will give thanks to him.
Mungu ana mapenzi ya kwamba kila wakati mshukuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then he also have a submissive will.
Kisha ana yale mapenzi ya kuweza kujinyenyekeza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In 1 Peter chapter number 2, verse number 13 and 15.
Katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 13 na 15.
From 1 Peter chapter number 2, from verse number 13.
Ni katika Petro wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 13.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, "Therefore submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether to the king as supreme, or to governors, as to those who are sent by him, for the punishment of evildoers and for the praises of those who do good."
Ni katika waraka wa kwanza wa Petro 2 tunasoma mstari wa 14. Biblia sema ikiwa si wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwali. Verse 14.
13. 1 Peter.
Tuanzie mstari wa 13 wa waraka wa kwanza wa Petro 2:13.
Verse number 13. Yes.
Aha, Biblia sema kwamba tiini kila kiamliwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni kikubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watendao mabaya kwa kuwasifu watenda mema.
Verse number 15.
Mstari wa 15 unasema,
And it says, "For this is the will of God."
kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu.
For this is the will of God.
Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu,
That by doing good, you may put silence The ignorance of the foolish men.
Kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ni Biblia inasema
The submissive will. So from verse number 13, it talks about submission.
kuanzia mstari wa 13 nasema kuwa wenye ama kuweza kutii.
Therefore submit yourselves.
Tiini kila mwamliacho.
And in verse number 15, it says, for this is the will of God.
Na katika mstari wa 15 nasema kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
The submissive will.
Mapenzi ya kuweza kujinyenyekeza.
The submissive will.
Mapenzi ya kuweza kujinyenyekeza.
And when the word of the Lord comes to us, we must be submissive to his will.
Na wakati neno la Mungu linatujia, lazima tuweze kukubaliana na mapenzi yake.
When God calls us, we must be submissive to his will.
Wakati Bwana anatuita, lazima tukubaliane na mapenzi yake.
Praise the Lord. The submissive will.
Bwana asifiwe. Mapenzi ya kukubaliana naye.
Peter is saying that we must submit to the governing authorities.
Petro anasema lazima tutii katika mamlaka.
And he concludes by saying, for this is the will of God.
Na kisha anahitimisha kwa kusema maana haya ndio mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then we also have the sanctifying will.
Kwa hivyo pia tuna mapenzi ya kutakasa, yatakasayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible tells us that it is God's will that you should be sanctified.
Na Biblia inatuambia ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuweze kutakaswa.
In 1 Thessalonians chapter number 4,
Katika Wathesalonike wa kwanza 1:4
verse number 3.
mstari wa 3.
1 Thessalonians 4:3. It says that for this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from sexual immorality.
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For this is the will of God,
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, ya kwamba kutakaswa kwenu na mweze kuepukana.
your sanctification, and you should abstain. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God has a sanctifying will.
Kwa hivyo Bwana ana mapenzi ya utakaso.
It is God's will that we should be sanctified.
Ni mapenzi ya Mungu tuweze kutakaswa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So those are the dimensions of God's will.
Kwa hivyo hiyo ndiyo mitindo ya mapenzi ya Mungu, ya kwamba orodha yetu haijaisha.
Our list is not limited. There are many other verses in the Bible that shows us the dimensions of God's will.
Kuna mistari mingine katika Biblia ambayo inatuonyesha miondoko minne ya mapenzi ya Mungu.
But just remember that God has a will.
Lakini kumbuka ya kwamba Mungu ana mapenzi,
And he says that I will restore.
na anasema kwamba nitarudisha.
He desires to restore.
Anatamani kurejesha, anatamani kurejesha, na anayosema lazima yatimie.
He desires to restore. And whatever he says must come to pass. He declares the end from the beginning.
Yeye hutangaza mwisho kutoka mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So how do we discern this will?
Bwana asifiwe. Na tunawezaje kutambua haya mapenzi?
How do we discern the will of God?
Tutatambuaje haya mapenzi?
5 ways of discerning the will of God.
Njia tano za kutambua mapenzi haya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Number 1 is through the word.
Jambo la kwanza ni kupitia neno,
Through the living word.
kupitia neno lililo hai, kupitia neno lililoandikwa, neno lililo hai.
Through the written word. The living word. Because God will never contradict
Maana Mungu ya kwamba yeye hatakuleta hali ya kuchanganyikiwa neno lake lililoandikwa, ya kwamba Mungu hatapinga neno lililoandikwa katika kanisa hili,
his written word. God will never contradict his written word. In this church, the word of God is the final authority.
ya kwamba neno la Mungu ni mamlaka ya mwisho,
It is our plumb line.
ya kwamba ndio ama hatua yetu ya kigezo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are aligned to the word.
Ya kwamba tunawekwa sawa sana neno.
If there be a prophecy, it must align to the word of God.
Iwapo kutakuwa na unabii, lazima ulingane na neno.
If there is a word of wisdom, it must align with the word of God.
Wapo kuna neno la hekima, lazima liwe sawa sawa na mapenzi na neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I told you last Sunday or last Sunday but one,
Nikawaambia Jumapili iliyopita au jingine
that in this season of prayers and fasting,
ya kwamba katika msimu huu kwa kufunga na maombi inatupasa tuwe makini, lazima tuwe waangalifu ya kwamba si kila mtu aje kukutana nasi.
we need to be very careful. We need to be very careful so that not everybody comes to speak to you. A word of knowledge, a word of wisdom, that they have fasted for 41 days and they heard the Lord speak.
Neno la maarifa, neno la uhekima, ya kwamba wamefunga kwa siku 41 na walisikia Bwana akisema. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is good.
Ni muhimu, na tunajua kwamba Bwana huongea, Bwana huongea,
And we know that the Lord speaks. The Lord speaks. But our plumb line is the word.
lakini ama hatua yetu ya kigezo, chochote kinachopingana na neno la Bwana kulingana na maisha yetu, tukitupe mbali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Anything that contradicts the word of God concerning your life, throw it away in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Psalms 119, verse number 105.
Zaburi 119
Is a verse that we know, that your word is a lamp to my feet.
Ni mstari ambao tunaujua ya kwamba neno lako ni mwangaza wangu, neno lako ni taa kwa hatua zangu na kisha nuru katika njia zangu.
Your word is a lamp to my feet and a light to my path. It is the word of God that illuminates us, it illuminates our path.
Neno la Mungu ndilo hutuangazia, linaangazia katika njia zetu, ya kwamba hakika neno la Mungu linatuambia ya kwamba kuingia kwa neno unaleta mwangaza, inaleta nuru.
In fact, the word of the Lord tells us that the entrance of the word brings illumination. It brings light. So to discern the will of God, study the word.
Kwa hivyo kutambua mapenzi ya Mungu, soma neno, wacha Bwana anene na wewe kutoka kwa neno,
Let the Lord speak to you from the word. The only way we will know the word, what the Lord is saying to us,
ya kwamba kila wakati utajua ni nini Bwana anataka kutuelezea,
is listening Him speak to us. Is listening to Him while he speaks to us.
ni kumsikiliza anapotunenea.
Praise the Lord. And He speaks to us through His word.
Bwana asifiwe. Na anatunenea kupitia neno lake katika kitabu cha Waibrania, Waibrania 1, tunasoma hilo andiko mstari
In the book of Hebrews, chapter number 1, we read that verse many times here, that in those days, God at various times and various ways spoke in past to the fathers by the prophets.
ya kwamba katika siku zile
And in verse number 2, that says that, but in these last days, He has spoken to us by His Son.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He speaks to us by His Son, the Son that became the Word, the Word that became the flesh and dwelt amongst us.
Anatunenea sisi kupitia mwanaye, mwanaye ambaye alikuwa neno, neno ambaye alikuwa na mwili na likaishi miongoni mwetu.
Praise the Lord. So the living Word, it's called the living Word because it is God-breathed.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno lililo hai linaitwa neno lililo hai kwa sababu ni pumzi ya Mungu, ni pumzi ya Mungu.
It is God-breathed. In 2 Timothy chapter number 3, verse number 16,
Katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3:16, Biblia inatuambia ya kwamba maandiko yote ni pumzi ya Mungu,
the Bible tells us that all scripture is God-breathed, is given by inspiration of God.
inapatiwa na kuviziwa na Mungu.
All scriptures, all scriptures.
Maandiko yote, maandiko yote, hakuna sehemu ya maandiko
There is no part of the scripture that we can now say it is no longer relevant.
ambayo
First century Christians.
katika karne ya 21 kwa Wakristo.
Our God lives outside time.
Mungu anaishi nje ya wakati, anaishi nje ya wakati, lakini neno lake li hai na kila andiko ni la faida kwa ajili ya mafunzo na hisha kurekebisha na kurekebisha
He lives outside time, but His word is alive. And every scripture is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness.
na kuongoza ama kubadilisha katika haki.
So may we soak ourselves
Kwa hivyo tujitumbukize katika neno lililo hai.
in the living word. One of our clarion calls as Deliverance Church Umoja Lanet
Wito wetu mmoja mkuu kama kanisa la Umoja ni ya kwamba tumeweza kudhibitika, tumedhibitika kwa ndani katika neno, tumedhibitika katika neno, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutaongea neno, tutaishi neno,
is that we are rooted. We are deep rooted in the word. Deep rooted in the word. In the name of Jesus Christ. That we shall speak the word. We shall live the word. We shall do what the Lord tells us in the name of Jesus Christ.
tutafanya kila ambacho Mungu anatuambia katika jina la Yesu Kristo.
The second way to discern the will of God
Njia ya pili ya kutambua mapenzi ya Mungu
is through prayerful communion.
ni kupitia mawasiliano ya maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In our sacred places.
Katika mahala petu pasiri, katika mahala petu pasiri,
In our sacred places. In our sacred places.
katika mahala petu pasiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is where God downloads it into our hearts, in our sacred place.
Hapo ndipo Mungu anapakulia katika mioyo yetu, katika mahala petu pasiri.
David said, be still
Daudi akasema, uwe salama
and know that I am God.
na ujue kwamba mimi ni Mungu, na ujue mimi ni Mungu.
And know that I am God. Samuel said, speak, for your servant is listening.
Samueli akasema, ongea, maana mtumishi wako anasikiliza.
Speak, for your servant is listening.
Ongea, maana mtumishi wako anasikiliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are many competing voices in the world.
Ya kwamba kuna sauti nyingi zinazopingana katika ulimwengu, ya kwamba kuna sauti nyingi zinashindana
There are so many competing voices. On your channel, there are many channels on your television.
katika idhaa za runinga ni nyingi, ziko nyingi.
There are so many. In your radio, there are so many FM stations.
Katika redio kuna idhaa hii za FM,
There are so many sound waves that are in this atmosphere.
kuna sauti nyingi za mawimbi katika anga hii yetu, hata katika mtandao.
Even on internet. The difference is, depending with what you want to listen to, Depending with what you want to listen to, then you tune to that bandwidth.
Lakini tofauti ni Inategemea ni nini unachotaka kusikiliza, kisha unaweza kuchagua mawimbi hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that in our sacred place, we tune to the channel of God.
Naomba katika mahala petu pasiri ya kwamba tutachagua idhaa ya Mungu, tuweze kufanya maombi ya mawasiliano, kuongea na Baba tukimsikiliza,
We prayerful communion. Speak to the Father. Listen to Him. It's not just about praying. It's not just about praying, but also listening.
sio tu kuomba, na hata pia kusikiliza, pia hata kusikiliza.
He is also listening. When we pray, it is our weakness that is leaning on omnipotence.
Tunapoomba ni udhaifu wetu ambao unaegemea na wenye uwezo wote.
When we pray, and sometimes the word prayer
Tunapoomba, hata wakati mwingine neno hili maombi inaelezewa ni katika hali ya kuomba tu, Kuomba,
is translated loosely into asking. Into asking. Praise the Lord. But it is communion.
lakini ni mawasiliano.
You can go before the Lord and just talk to Him of how wonderful He is, of how mighty He is, of the great things He has done for you.
Tunapoenda mbele za Bwana na muongelesha kuhusu jinsi wa maajabu alivyo na mambo makuu aliyonifanyia yenye mawasiliano.
Jesus, in his model of prayer, he said that our Father in heaven, hallowed be thy name.
Na Yesu katika mtindo wake wa maombi akasema, Baba wetu uliye mbinguni,
Hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe.
He starts with praising the Lord.
Anatangulia kwa kumsifu Bwana.
Before we start telling him, give us,
Kabla ya kuanza
give us this day, he starts by worshiping him.
tupe siku hii ya leo, ametangulia kwa kumwabudu.
Hallowed be thy name.
Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe.
Hallowed be thy name. Prayerful communion.
Maombi ya mawasiliano, maombi yenye kuwasiliana na Baba.
Prayerful communion with the Father.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Prayerful communion.
Maombi yenye kuwasiliana.
I pray that all of us here will have our quiet moment with the Lord.
Naomba sisi sote hapa tutakuwa na safari zetu za upweke pamoja na Bwana.
Quiet moments with the Father.
Tuwe na mawasiliano na Baba, ukijitia ndani katika uwepo wake na ukisikiliza hiyo sauti ya ndani, hiyo sauti nyororo ambayo itakunenea, ambayo itakunenea.
Dipping yourself in His presence and listening to that inner voice. That still small voice that will speak to you. That will speak to you. Be still and know that He is God.
Utulie na ujue kwamba yeye ni Mungu.
As you appear before the Father, tell Him, speak, Lord, for your servant is listening.
Unapofika mbele za Baba, mwambie Baba, ongea, maana mtumishi wako anasikiliza, maana mtumishi wako anasikiliza.
For your servant is listening. Many a times we go in our prayer sessions and we pray and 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 pray, and then we disappear.
Kila mara, wakati mwingi tunaenda katika sehemu zetu za maombi na tunaomba na tunaomba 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 tunaomba, kisha tunaondoka.
I pray that from today, that the Lord will help us to also be still and listen.
Naomba kuanzia leo ya kwamba Bwana atatusaidia kisha kuwa watulivu na tusikilize.
It is bad manners if somebody comes to your gate and knocks and knocks and knocks and knocks, just before you go to open, they run away.
Ni tabia mbaya mtu akija langoni kwako anabisha na anabisha na anabisha, hata kabla ya kwenda kufungua wanapokimbia, wanaondoka mbio.
They run away. That is a criminal case. Praise the Lord.
Hili ni jambo la ni keshi.
You will see even the neighbors arresting such a person
Unaona hata majirani wakimshika mtu kama huyu kwa sababu ni tabia mbaya.
because it is bad manners. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How much more about us and our Father that we have spoken to him only when he is about to answer and to speak to us.
Itakuwaje zaidi kwetu na Baba yetu ya kwamba tumeongea na yeye, na anapoelekea kujibu na kutuongelesha
Hey, mother, we disappear. May the Lord help us.
tunaondoka. Naomba Bwana tusaidie, naomba Bwana tusaidie ukaweze kutambua mapenzi yake.
May the Lord help us that we may get to discern His will. Number three is through confirmation.
Jambo la tatu ni kuhusu kuthibitishiwa, kuhusu kuthibitishiwa.
Through confirmation. God confirms His will through circumstances, through spiritual authority, and internal witness.
Mungu anatuhakikishia mapenzi yake kupitia hali, kupitia mamlaka ya kiroho na katika mashahidi wa ndani.
The Holy Spirit that witnesses with our spirit.
Roho Mtakatifu ambaye anakuwa shahidi wa roho zetu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Bible tells us that in the mouth of two or three witnesses
Biblia inatuambia katika kinywa cha mashahidi wawili watatu
shall every word be established.
ya kwamba kila neno litathibitika, ya kwamba kila neno litathibitika.
Shall every word be established.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When we hear the Lord speaking to us, time and again, from the book of Zechariah 9:12,
Tunaposikia Bwana akitunenea mara kwa mara kutoka kitabu cha Zekaria 9:12, Bwana asifiwe, anatuthibitishia, anatuthibitishia ya kwamba kila ambacho amesema kwa hakika ni yeye, na kwa hakika ni yeye atakayefanya.
praise the Lord. He is confirming to us. He is confirming to us that that which he has spoken, indeed it is him, and indeed it is him that will work. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You will even go as you read the word, He will reveal to you.
Bwana asifiwe. Hata utakuta unaposoma neno Atakufunulia.
You will listen to preachers and then you will hear the confirmation that the Lord shall cause a restoration.
Utawasikiliza wahubiri na utasikia thibitisho ya kwamba Bwana sababisha urejesho, urejesho maradufu.
Double restoration. Last year we heard that the Lord speak to us here that there shall be restoration with compensation.
Mwaka jana tukasikia Bwana akitunena hapa ya kwamba kutakuwa na urejesho wenye kupatiwa riba.
Praise the Lord. And I pray from today, any person that brought their documents here, may they register testimonies in the name of Jesus Christ.
Bwana asifiwe. Na naomba kuanzia leo kila mtu ambaye alileta vyeti vyao hapa ya kwamba wapokee ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
If yours was to travel, start telling them that are out of the country, those that are out of the country, I am ready to visit you.
Iwapo ilikuwa yako ni ya kusafiri, anza kuambia ya kwamba nimeondoka nchini, ya kwamba walioondoka nchini, nje ya nchi, niko tayari kuwatembelea.
Tell me the season that is not cold.
Niambieni msimu ambao si wa baridi, nisije nikasalia kwenye nyumba wakati wote.
I don't want to come and stay in the house throughout. Tell me I start planning.
Niambieni nianze kufanya mipango.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Google how much is the air ticket
Tafuta kwenye mtandao ya kwamba nauli ama malipo ya tiketi kufika mahala pale, na uchunguze kama anahitaji visa.
to that place. Verify whether they need visa. Start preparing, even for visa applications,
Anza kuandaa hata kuweza kupokea visa, na kisha Bwana aone imani yako.
and let the Lord see your faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith without action is dead.
Imani bila matendo imekufa.
We must activate.
Lazima tuiwezeshe, lazima tuwezeshe neno.
We must activate the word. If it is jobs, start applying.
Na kama ni kazi, anza kutuma barua, anza kutuma barua
Start applying. Get those jobs. Don't disqualify yourself.
ya kwamba wewe usijiondoe,
Oh, this one, they need 10 years experience.
ya kwamba ukitazama hii wanataka mwenye tajriba ya miaka 10 na mimi tu nimefuzu.
And I'm just a graduate. You submit.
Wewe toa, mwambie na kwamba ninajua
Tell them, I'm aware you have indicated 10 years experience.
mmeandika miaka 10 ya tajriba,
But what I bring to you supersedes a poor 10-year experience.
lakini ninachowaleteeni kinazidi miaka 10 ya maskini.
That is also better. But it supersedes 10 years experience with bad practice.
Lakini napita. Aha, tajriba ya miaka 10 na mazoea mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody may have 10 years experience, but they have no results.
Ya kwamba mtu anaweza kuwa na mazoea ama kazi kwa miaka 10 bila matokeo,
Why do you want 10 years poor results, poor experience?
anapata matokeo mabaya.
Practice makes perfect.
Ya kwamba kufanya mazoezi kunafanya mkamilifu.
Let them read that. Let them read it and say, call this guy.
Wacha wasome hayo. Atasema mwiteni huyu mtu
For anything else, just to see who he is.
ili waweze kuona ni nani huyu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do it.
Fanya, fanya.
Do it. Praise the Lord. In the mouth of two or three witnesses shall every word be established.
Bwana asifiwe. Katika kinywa cha mashahidi wawili watatu, ya kwamba kila neno litathibitika katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Number four, through sanctified reasoning.
Jambo la nne, kupitia sababu ya kutakazwa, kupitia sababu ya kutakazwa ama kuwaza kwa kutakaswa.
Through sanctified reasoning. Praise the Lord. Reasoning that is sanctified. Reasoning that is sanctified.
Ya kwamba kufikiria ya kwamba kumetakazwa.
Praise the Lord. In Romans 12, we are told about being transformed
Bwana asifiwe. Katika Warumi 12 tunaambiwa kuhusu kubadilishwa kwa kuweza kufanywa mawazo yetu kwa mpya,
by renewing our mind, that we may prove that which is good and acceptable and perfect will of God.
ili tukathibitishe kilicho chema na kilicho mapenzi ya Mungu.
A renewed mind, a renewed mind thinks God's thoughts
Mawazo yaliyofanywa mapya, mawazo mapya, fikiria mawazo ya Mungu ama juu yake.
after him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May our minds be transformed
Naomba mawazo yetu yaweze kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And there are dangers of resisting the will of God.
Na kunazo hatari za kupinga mapenzi ya Mungu.
You could be here today.
Iwapo uko hapa leo umesikia neno ya kwamba Bwana anasema ya kwamba nitarejesha maradufu, ya kwamba nitarejesha maradufu, na wewe una shaka, itawezekanaje hayo?
You have heard the word that the Lord is saying that I will restore double. That I will restore double. And you are still doubting. How would that be? How would that be?
Haya yatawezekanaje?
I came to encourage you.
Nimekuja kukuhimiza.
You may have doubted before,
Umeweza, pengine mwanzoni ulikuwa na shaka, lakini uko mahali panapofaa, maana ulikuja kanisani leo.
but you are in the right place because you came to church today. Because my Bible reminds me, even Mary, the mother of Jesus, had a certain condition.
Maana Biblia yangu inanikumbusha hata Maria mamake Yesu Kristo alikuwa na hali
When he was told by the angel about what she shall conceive, she asked a genuine question.
alipoambiwa na malaika kuhusu kile atakachotunga, akauliza swali la bayana, itawezekanaje na sijapatana na mwanaume?
How could it be? And I have known not a man. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe here you plan to travel out of the country to the US, and you wonder, how will that be?
Pengine hapo unapanga kuondoka nchini uende kule Marekani, na unashangaa itawezekanaje hayo, na sina majirani kule, sina watu wa jamii pale, hata majirani wote sina.
And I don't have relatives there. I don't have relatives there. Even neighbors. Praise the Lord. I don't have them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
How would that be?
Hilo itawezekanaje?
How would that be?
Hilo itawezekanaje?
Just believe. Just believe that that which the Lord has said, his counsel His counsel
Amini tu, wewe amini tu ya kwamba kile ambacho Bwana amesema, Kauli yake kwamba baraza lake lazima litimie kwa jina la Yesu Kristo.
must come to pass in the name of Jesus Christ. There are dangers of resisting the will of God.
Kunazo hatari za kupinga mapenzi ya Mungu.
We look at four of them and then we pray in the name of Jesus.
Tutatazama nne kisha tutaomba katika jina la Yesu.
In Jesus' name. The first one is delays
Katika jina la Yesu. La kwanza ni ile hali ya kukawia, kukawia kufikia hatima zetu, kukawia kwa hatima zetu.
in reaching to our destiny. A delayed destiny. But from today, we declare that none of us shall resist the will of God.
Lakini kuanzia leo natangaza kwamba hakuna mmoja wetu atakayepinga mapenzi ya Mungu, na hakuna yeyote atakayepinga mapenzi ya Mungu, na hakutakuwa na hali ya kukawia, hakutakuwa na hali ya kukawia kwa hatima yako katika jina la Yesu Kristo.
None of us in this place shall resist the will of God. And there shall be no delays. There shall be no delays to your destiny in the name of Jesus Christ. The children of Israel, sometimes they rebelled in a place called Kadesh Barnea.
Wana wa Israeli wakati mwingine waliasi mahala pale panaitwa Kadesh Barnea,
And for a journey that would have taken them 11 days,
na safari ambayo ingewagharimu siku 11 iliwagharimu miaka 40.
took them 40 years. They wandered. In the book of Numbers, chapter number 14,
Wakashangaa. Katika Toka Hesabu 14 kuna hadithi hiyo mbaya kwa wao kupinga
there is that sad story of them resisting one act of disobedience delayed an entire generation
kitendo kimoja cha kutotii, ya kwamba kukaleta kukawia kwa kizazi kizima wasiingie katika nchi ya ahadi.
from entering the promised inheritance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And to us as Christians today, how many blessings have been postponed because we resisted God's timing?
Na kwetu kama Wakristo leo, ni baraka ngapi ambazo zimeahirishwa kwa sababu tulipinga wakati wa Mungu?
I pray from today that we shall not resist the will of God.
Naomba kuanzia leo ya kwamba hatutapinga mapenzi ya Mungu.
He is the one that has declared, and it is His will.
Ni yeye ametangaza na ni mapenzi yake, na anasema ya kwamba nitaleta urejesho.
And He says that I will do restoration.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. May you walk with expectancy
Ukatembee kwa kutarajia ya kwamba ni Mungu ambaye amesema
that the Lord who has said it will perform it in Jesus' mighty name.
atatenda katika jina kuu la Yesu.
Number two, dangers of resisting the will of God.
Jambo la pili, hatari ya kupinga mapenzi ya Mungu
It produces frustration.
inaleta hali ya kuchanganyikiwa.
And I declare that none of us shall be frustrated this year.
Na naomba ya kwamba hakuna yeyote atakayekuwa na hali hii ya kuchanganyikiwa mwaka huu.
You remember that young man called Jonah?
Unajua huyo mtu anaitwa Yona
He ran from the will of God.
aliondoka katika ama alikimbia mapenzi ya Mungu na akajipata katika shida maradufu.
He found himself in double trouble. Praise the Lord. He found himself in a storm.
Bwana asifiwe. Alijipata katika gharika, akarushwa nje, akarushwa nje,
He was thrown overboard. He was thrown overboard. He was even swallowed by a great fish.
hata akamezwa na samaki mkuu.
We have studied that here.
Hapo tumejifundisha hapa,
And it is in that belly of that great fish
na ni katika tumbo ya huyo samaki mkubwa alikumbuka kuomba, alikumbuka kuomba.
that he remembered to pray. He remembered to pray. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Lord caused that great fish
Na Mungu akasababisha huyo samaki mkubwa akapata shida ya tumbo,
to have some form of heartburn and had to go and vomit Jonah.
akaenda kumtapika.
Praise the Lord.
Amen.
Running from God's will
Kukimbia kutoka kwa mapenzi ya Mungu
leads to greater storms
kunasababisha gharika kubwa
than those we face while obeying.
kuliko zile tunazopatana nazo tunapotii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the Lord says it, it's so sweet to trust in the Lord.
Wakati Bwana anasema ya kwamba ni tamu sana kumwamini Bwana,
Just to know, thus says the Lord.
ya kwamba kujua tu ni yeye Bwana asemaye haya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number three, the dangers of resisting the will of God.
Jambo la tatu, hatari ya kupinga mapenzi ya Mungu
It invites correction.
inakaribisha kurekebishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God's correction is not punishment.
Marekebisho ya Mungu si adhabu,
It's the loving realignment
ni kule kuelekezwa kwa upendo
of a father bringing back his children that were wandering away back to the fold.
kwa baba kuwaleta watoto walio kwa kilandalanda kuwarudisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that we shall not resist the will of God.
Naomba ya kwamba hatutapinga mapenzi ya Mungu.
We know it is true that the Lord disciplines those that he loves.
Tunajua kwamba Bwana ni kweli anawaadhibu anaowapenda,
And he chastises every son that he receives.
na kisha anarekebisha mtoto ama mwana anampenda.
But I choose to surrender on the will of God.
Lakini nachagua kujitoa katika mapenzi ya Mungu.
I choose to surrender on the will of God than to invite any form of correction
Nachagua kujitoa katika mapenzi ya Mungu na kukaribisha aina yoyote ya marekebisho katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Number four, it leads to loss of spiritual authority.
Jambo la nne, inaleta hali ya kupoteza mamlaka ya kiroho.
It leads to the loss of spiritual authority.
Inaleta hali ya kupoteza mamlaka ya kiroho,
We have authority because we are under authority.
ya kwamba tuna mamlaka, maana sisi tunayo mamlaka, tunaweza mkemea Ibilisi, maana tunajua, maana tuko chini ya mamlaka, tumenunuliwa kwa gharama.
We can rebuke the devil because we know that we are under authority. We have been bought at a price. Jesus Christ has given us the permission to use his name.
Yesu Kristo ametupa ruhusa kutumia jina lake.
He said that all power, all power has been given to me.
Anasema nguvu zote, nguvu zote, ya kwamba nimepatiwa mimi, ya kwamba mtawakanyaga nyoka na nge, na hamna chochote kinachokudhuru kwa njia yoyote.
And they say that you shall tread upon serpents and scorpions, and nothing shall hurt you by any means. Therefore go ye.
Kwa hivyo enendeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are under a powerful person.
Kwa hivyo tuko chini ya mtu mwenye uwezo, maana tuna nguvu.
That's when we have power. When we reject and resist the will of God,
Tunapokataa na kupuuzilia mapenzi ya Mungu, tunapoteza mamlaka yetu ya kiroho.
then we lose our spiritual authority. We remember about Saul.
Tunakumbuka kuhusu Sauli.
He lost an entire kingdom because he rejected God's word.
Sauli alipoteza ufalme wake mzima, maana alikataa neno la Mungu.
In the book of 1 Samuel chapter number 15, there is that story.
Katika Samueli wa kwanza mlango wa 15 hadithi yenyewe iko pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As Christians here, in as much as we are kings and priests,
Kama Wakristo hapa, na hata kama sisi ni makuhani na wafalme,
we cannot represent a king whose commands we disregard.
hatutamwakilisha mfalme ambaye amri zake tumezipuuzilia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We will lose spiritual authority.
Tutapoteza mamlaka ya kiroho, tutapoteza mamlaka ya kiroho.
We will lose spiritual authority. And the fifth one,
Na ya tano,
once we don't or we resist the will of God,
tunapoyapinga mapenzi ya Mungu,
there is a danger of forfeiting
kuna hatari ya kuweza kuondokea
the fullness of blessing.
ya kwamba utimilifu wa baraka.
There is a man in the book of Matthew chapter number 19.
Kuna mtu katika kitabu cha Mathayo 19 alikuwa tajiri na alijua neno
He was rich and he knew the word and he appeared to Jesus Christ.
na akamjia Yesu Kristo.
In Luke 19 verse number 22,
Ni katika Luka Mtakatifu
verse number 21,
mstari wa 21, ni katika kitabu cha Luka Mtakatifu 19 anaambiwa
in Luke 19, he is told that if he sells everything that he has and he gives it to the poor and comes and follows Jesus Christ,
ya kwamba akiuza kila kitu alicho nacho na akawape maskini na kisha aje amfuate Yesu Kristo,
that would be a blessing to him.
hilo litakuwa ni baraka kwake.
But he looked and he went away sorrowful.
Lakini akahuzunika, akaondoka, akaenda zake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I need to verify that that is the correct quotation.
Nataka kuthibitisha kama hilo ndilo nukuu lifaalo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is in Matthew 19. Matthew 19:21.
Okay, ni katika Mathayo Takatifu.
It says, Jesus said, if you want to be perfect, go and sell all that you have, give to the poor, then you shall have treasure in heaven. Then come and follow me. Verse number 22 says, but when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Praise the Lord.
Tuanzie tuseme, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This man,
Huyu mtu kijana
he was rich.
alikuwa ni tajiri.
He was rich.
Alikuwa ni tajiri.
He had great possessions.
Alikuwa na mali mingi.
He was religious.
Alikuwa na wadini.
He was religious, but he could not follow the will of God.
Alikuwa na mambo ya udini. Lakini hangefuata mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God calls us to produce spiritual fruits, not to be religious nuts.
Mungu anatuita ili tukazae matunda ya kiroho, tusiwe watu wa dini tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is spiritual fruits that the Lord has called us to produce.
Ni matunda ya kiroho ambayo Bwana ametuita tuweze kuzaa.
And this man, he speaks to Jesus, and he hears what Jesus' will is.
Na huyu kijana anaongea na Yesu na anashikia ni nini kilicho mapenzi ya Mungu ya Yesu, lakini aliondoka kwa huzuni,
But he walked away sorrowful because he would not surrender to the will of Christ.
maana hangeweza kujitoa katika mapenzi ya Kristo.
He became the offense, the stumbling stone.
Akawa amekwazika, akawa jiwe la kukwazika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Partial disobedience, it is still disobedience.
Ya kwamba kutii kwa sehemu pia ni kutotii, na kutii kwa sehemu ni sawa sawa na kutotii,
And partial obedience is still disobedience. And it always costs.
na kila wakati na gharimu.
He went away sorrowful.
Aliondoka kwa huzuni, aliondoka mwenye huzuni.
He went away sorrowful. Have you noted in the scriptures that anything that touches about people's possessions
Je, umegundua kwa maandiko ya kwamba chochote kinachoguza rasilimali ama mali ya watu kinawaumiza?
hurts them? This man went away sorrowful.
Huyu kijana akaenda zake kwa huzuni.
And again, we go back to Genesis chapter number 4.
Na kisha tunaingia katika Mwanzo 4,
And we see there's Cain and Abel and their countenances.
na tunaona Kaini na Habili na kisha tabasamu zao, na kulikuwa na tofauti.
And there was a difference. So the prophet that we have read, or Prophet Zechariah, comes after seasons of disobedience,
Kwa hivyo nabii Zakaria anakuja wakati ambako hakuna hali ya kutii, watu wametoka mateka,
seasons of exile, seasons of consequences.
msimu ya matokeo,
But he says what God says.
lakini anasema kile ambacho Mungu anasema ya kwamba nitarejesha.
I will restore. I came to remind you that the initiative is God's.
Nimekuja kuwakumbusha
The initiative comes from God.
ya kwamba chanzo chake ni Mungu, ya kwamba neno la mwaka huu limetoka kwa Mungu.
The word of this year, it has come from God. It is his initiative.
Yeye ni yeye ametaka,
And he is the one who will initiate the restoration.
na ni yeye atakayesababisha urejesho, na anasema ni mimi nitakayerejesha.
He says that it is me that will restore. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The action is certain.
Kitendo kinaonekana bayana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He does not say, I might restore.
Anasema huenda nitarejesha, anasema lazima nita.
I should. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he says, I will, because it is certain.
Anasema nita kwa sababu ana uhakika.
And then we also see about the measure.
Kisha anaona kipimo, anasema kipimo ni tele,
The measure is abundant. He says that it is not just single, but double, but double.
na si kidogo tu, lakini maradufu, lakini maradufu,
And it's not just anyhowly, but to you, but to you.
na si kwa njia yote ile tu, lakini kwako, lakini kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is not restoring us to a former condition.
Mungu haturejeshi katika hali iliyoko awali,
Former condition.
hali ya awali,
But he's doubling that which was lost.
lakini anaweka mara mbili kwa kile kilichokuwa kimepotea.
But we must surrender to his will.
Lakini lazima tujiachilie kwa mapenzi yake, lazima tujiachilie kwa mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo.
We must surrender to his will. In the name of Jesus Christ. As we come to the end, let us remind ourselves.
Tunapofika mwisho, wacheni tujikumbushe, wacheni tujikumbushe sisi
Let us remind ourselves that it is the will of the Father.
ya kwamba ni mapenzi ya Baba, ya kwamba tukajiweke sawa sawa na mapenzi ya kiungu, na mapenzi ya kiungu.
We must align ourselves with the divine will. With the divine will. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The I will of Zechariah 9:12
Katika Zakaria 9:12
is activated by thy will be done.
anasema mapenzi yake yatendeke. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The doorway to our double harvest, it stands before us.
Ya kwamba je, mlango ili kupata mavuno maradufu imo mbele zetu,
It is the will of God.
ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu.
It is the will of God. Will we enter it? And I pray that for all of us today.
Na naomba kila mmoja wetu leo, naombea kila mmoja wetu leo,
I pray for all of us today. I have 5 prayer points for you this year.
nina maombi matano mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, kulingana na mapenzi ya Mungu.
In the name of Jesus Christ. In accordance with the will of God. I pray that may the Lord establish and may the Lord secure you.
Naomba Bwana akawadhibitishe na Bwana akawape usalama
As he says in Jeremiah 29:11,
kama anavyosema katika Yeremia 29:11
that I will give you a future and a hope.
ya kwamba nitawapa maisha ya baadaye na tumaini, ya kwamba mkadhibitike mwaka huu, mkawe na usalama mwaka huu, mkawa na baraka, mkawe na tumaini lenye baraka kwa jina la Yesu Kristo.
May you be established this year. May you be secured this year. May you have a blessed future. May you have a blessed hope. In the name of Jesus Christ. My second prayer for each one of us is that may the Lord strengthen you and may the Lord help you in the name of Jesus Christ.
Ombi la pili kwa ajili ya kila mmoja wetu ni ya kwamba Bwana akuwezeshe na Bwana akusaidie kwa jina la Yesu Kristo.
He says that in Isaiah 41 verse number 10,
Anasema katika kitabu cha Isaia 41:10 ya kwamba nitawawezesheni, nitakuwezesha,
that I will strengthen you. I will strengthen you. Yes, I will help you.
ya kwamba nitakusaidia, ya kweli kweli nitakusaidia, nitakushikilia kwa mkono wangu wa haki.
Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. That is the will of God.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
I will.
Nita, nita.
I will. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Isaiah chapter number 41 verse 10, he repeats 3 times.
Katika kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10 anarudia mara tatu,
I will, I will, I will.
nita, nita, nita.
And I declare today, may the Lord strengthen you.
Anatangaza siku ya leo, Bwana akupe nguvu.
I said, may the Lord strengthen you.
Naomba Bwana akupe nguvu.
May the Lord help you this year.
Naomba Bwana akusaidie mwaka huu, na Bwana akushikilie mwaka huu kwa mkono wake wa kuume wa haki, kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord uphold you this year with his righteous right hand. In the name of Jesus Christ. May the Lord strengthen you financially, because money is a defense.
Bwana akuwezeshe kifedha, maana pesa ni kinga.
May the Lord strengthen you financially.
Naomba Bwana akuwezeshe, Bwana akuwezeshe kwa afya njema kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord strengthen you with good health in the name of Jesus Christ. May the Lord strengthen you with wisdom, with skills, with promotions, with favor in your workplace.
Mungu akuwezeshe kwa hekima na hata utajiri na hata kuinuliwa cheo na kibali mahali pako pa kazi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord help you.
Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Naomba Bwana akusaidie.
May the Lord help you this year.
Bwana akusaidie mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. He says, I will help you.
Anasema nitakusaidia.
May that be your portion.
Naomba iwe sehemu yako, maana matangazo yake ni mapenzi yake na lazima yatimie katika jina la Yesu.
Because his declaration is his will, and it must come to pass. In the name of Jesus Christ. May the Lord uphold you this year from January with his righteous right hand to February with prosperity, all the way to December, in the name of Jesus Christ.
Ya kwamba Bwana akushike mwaka huu kuanzia Januari kwa mkono wake wa haki wa kuume, akuelekeze katika ufanisi hadi mwaka wa mwezi wa Disemba katika jina la Yesu Kristo.
May he uphold you with his righteous right hand.
Akushikilie kwa mkono wake wa haki wa kuume, na anapokushika
And when he holds you, do you know nobody can snatch you out of his hand?
unajua hakuna atakaye kuondoa mkononi mwake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu leo
Comes and holds your hand and takes you to any place of this country.
anakuja na akushike mkono na kuelekeza mahala popote katika taifa hili.
If he gets into the lands ministry
Akiingia katika wizara ya shamba,
and he says, katia huyu shamba eka tano, they will.
lazima watafanya hivyo.
They will. If he takes you to the Ministry of Education
Akikuelekeza katika waziri wa elimu
and says that, can you make sure all the children have a scholarship?
na akisema ya kwamba hakikisha watoto wote wamepata ufadhili, itawezekana.
It will happen. If he takes you to an embassy
Akikuelekeza katika ubalozi na aseme, je, kuna ya kwamba mpatieni ufadhili, itawezekana, itawezekana.
and says, is there a scholarship? Get a scholarship for him. It will happen. It will happen. Those of us that have passports,
Wale ambao wana vyeti vya kusafiri,
you know, on one of the pages,
unajua katika kurasa moja
there are writings in the name of the President of the Republic of Kenya
kuna maandishi katika jina la rais wa Jamhuri ya Kenya
that this person be helped, that this person be helped.
ya kwamba huyu mtu asaidiwe, ya kwamba huyu mtu asaidiwe,
And the name of the president is invoked.
na kisha jina la rais linatangazwa zaidi kwa Mungu wetu, mfalme wa falme, anapotushika kwa mkono wake wa kuume wa haki.
How much more the King of Kings, when he upholds us with his righteous right hand. May you see that happening this year.
Naomba haya yafanyike, uone yakifanyika hivyo mwaka huu.
May you see that happening this year. It is his will.
Ni mapenzi yake yakamilisha maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
May it be perfected in your life. In the name of Jesus Christ. May the Lord, number 3,
Naomba Bwana, jambo la tatu, Bwana arejeshe na sababishe uponyaji maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
may the Lord restore and cause healing in your life. In the name of Jesus Christ. Anything that has been destroyed by the enemy,
Chochote ambacho kimeharibiwa na adui, naomba Bwana arejeshe.
may the Lord restore. He gives us his will in Joel 2:25.
Anatupa mapenzi yake katika Yoeli 2:12.
Joel 2:25.
Katika Yoeli 2:25
I will restore to you the years the locusts have eaten.
ya kwamba nitarejesha miaka ambayo viwavi wamekula.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know what you lost in 2020.
Sijui ulipoteza nini mwaka 2020, mwaka wa COVID, mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023.
COVID year. In 2021. In 2022. In 2023. But do you know, times and seasons belongs to our Father.
Lakini unajua ya kwamba wakati na majira ya Baba, kwamba huu ni mwaka wa mavuno maradufu.
Now this is the year of double harvest. He has created a year and he has called it the season of double harvest.
Amejenga, ameumba mwaka na ameuita mwaka wa mavuno maradufu, na nasema maana ni mapenzi yake.
And he says that I will. It is his will. I pray may you walk in the Father's will.
Naomba utembee katika mapenzi ya Baba, ukapokea urejesho mwaka huu.
May you experience restoration this year. Praise the Lord. It is not for 2025 alone.
Bwana asifiwe. Si mwaka,
It is the years.
ni miaka yote.
Praise the Lord. It could be from 2020.
Bwana asifiwe. Huenda pengine ni mwaka 2020 ama pengine mwaka 2018, lakini Bwana anajua na anasema ya kwamba atarejesha, ya kwamba atarejesha.
It could be from 2018. But the Lord knows it. But the Lord knows it. And he says that he will restore. He will restore. Not only for 2025, but for every year of your life
Sisubiri tu mwaka 2020, lakini kwa kila mwaka wa maisha yako
that the locust ate.
ambao viwavi walikula, nzige walikula.
It ate your monies. Ate your monies with strange sicknesses.
Hiyo ni pesa zako, hata uwe ni mgonjwa na maumivu na ukapoteza pesa nyingi sana, ama utakuwa na afya
And you lost a lot of money. Or you are unwell. And you lost opportunities that would have caused you to make businesses.
na ukapoteza nafasi ya kufanya biashara.
Now the Lord says, I will.
Sasa Bwana anasema nita, nita na mapenzi, na chochote nitakachokisema lazima kitimie.
I will. I have a will. And whatever I say comes to pass. May that be your portion in the name of Jesus Christ.
Naomba hiyo sehemu yako katika jina la Yesu Kristo.
Number 4, my prayer for you this year.
Jambo la nne, ombi langu kwako mwaka huu ya kwamba Bwana aende mbele zako na kufanyie njia.
May the Lord go before you and make a way for you. He says that in Isaiah 45,
Anasema hayo katika Isaia 45 mstari wa pili ya kwamba nitawaongoza, nitawaongoza
verse number 2. I will go before you. I will go before you and make the crooked paths straight.
na kufanya njia zilizopinda kuwa salama.
Praise the Lord. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. May that be your portion this year.
Nitavuja vipande milango ya shaba Na iwe sehemu yako mwaka huu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the Lord go before you and make ways for you.
Bwana akuongoze, akufanyie njia.
I said, may the Lord go before you and make February good for you and make March good for you and make April good for you.
Naomba Bwana akuongoze na akufanyie Februari kuwa njema, Machi ikiwe njema kwako, hata Aprili kuwa njema, na kila mwezi wa mwaka huu uwe mwezi wa mavuno maradufu kwa jina la Yesu Kristo.
Make every month of this year a month of double harvest in the name of Jesus Christ. We don't have to wait to December to enjoy a harvest.
Usingojee mwezi wa Disemba kwa mavuno yote, na ianzie mwezi huu.
May that happen this month. I said, may that happen this month in the name of Jesus Christ.
Naomba hiyo ifanyike mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo.
May you be the first to register testimony.
Uwe wa kwanza kushuhudia.
I say, may you be the first to register testimony.
Naomba uwe wa kwanza kushuhudia mwaka huu, na si shuhuda moja tu, ushuhuda maradufu, ushuhuda mara mbili katika jina la Yesu Kristo.
And not one testimony. Double, double. Double, double. In the name of Jesus Christ. May the Lord go before you and make way for you.
Kwa Bwana akuongoze na kufanyie njia.
And the last one.
Na la mwisho, jambo la mwisho,
Last one. May the Lord never leave you nor forsake you.
ya kwamba Bwana asikuache wala akuachilie.
In Hebrews 13,
Waibrania 13 ni mapenzi yake.
it is His will. In verse number 5, he says that I will never leave you.
Katika mstari wa 5
Hebrews 13:5.
anasema ya kwamba tumo katika
I will never leave you. The last part, I will never leave you nor forsake you.
ya kwamba sitakuacha wala kukuachilia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For he himself has said, may the Lord never leave you.
Maana yeye mwenyewe amesema,
I said, may the Lord never leave you this year.
naomba Bwana asije akakuacha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord be with you.
Bwana awe nanyi na Bwana akubariki.
And may the Lord bless you. May the Lord be with you.
Bwana awe nanyi.
Because when you are with the Lord, it is bigger.
Maana ukiwa na Bwana inakuwa kubwa, inakuwa kubwa kuliko makutano.
It is bigger than a crowd. When you are in the Lord's side, when the Lord is with you, it makes all the difference.
Uwapo upande wa Mungu, wakati Bwana yupo pamoja nawe, inaleta tofauti yote.
Who can be against you when the Lord is on your side?
Nani atakuwa kinyume chako iwapo Bwana yu upande wako?
I said, may the Lord be with you.
Naomba Bwana awe nawe, na Bwana asikuache mwaka huu wala akuachilie katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord not leave you this year, nor forsake you. In the name of Jesus Christ. May those blessings flow even to your children.
Amen.
May the Lord be with your children also, even in their studies, that Lord will not leave them.
Ya kwamba Bwana awe na watoto wako hata katika masomo yao, ya kwamba Bwana hatawaacha, Bwana hatawaachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Lord will not forsake them. In the name of Jesus Christ, may His will be done in your life.
Mapenzi yake yatendeke maishani mwako.
He says, I will, I will, I will restore in Jesus' mighty name.
Anasema nita, nita, nita tarejesha katika jina la Yesu.
Let's all be upstanding.
Wacheni sote tusimame.
We want to pray together. And as we pray, maybe the Lord has spoken to you concerning a situation and you'd want us to pray together.
Na tunapoomba, pengine Bwana amenena nawe kuhusiana na hali, na ungetaka tuombe pamoja.
I don't have to invite you to the altar. I don't need to invite you to the altar.
Sihitaji kualika kwenye madhabahu, lakini ukiinua mkono wako mmoja, tutaomba pamoja.
But if you lift up one of your hands, we shall pray together that that will
Tutakufanyia mapenzi hayo yatafanyika maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
shall be done in your life. In the name of Jesus Christ. Father, Lord, we thank you because, Lord, you have spoken to us.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu Bwana umetunenea.
Thank you, Father, because of the many that you have spoken to this afternoon.
Asante kwa maana wengi ambao wanenea dhuhuri ya leo, wengi ambao wameinua mikono yao, Bwana umewanenea na wanakutazamia, na wanakutazamia msaada, ya kwamba utakuwa pamoja nao, utawafanyia njia, utawabariki, utapigana vita zao, chochote kilichoko Bwana, Bwana ukawatendee katika jina la Yesu Kristo.
The many that have lifted up their hands. Lord, you have spoken to them and they are looking unto you. They are looking unto you for help, that you be together with them, that you make ways for them, that you bless them, that you fight their battles. Whatever it is, Lord, may you do it unto them in the name of Jesus Christ. May they walk in good health.
Wakatembee kwa afya, watembee kwa ufanisi, watoto wao wastawi,
May they walk in prosperity. May their children prosper. May their finances never be stolen by the enemy.
na rasilimali ama fedha zao zisiibiwe na adui.
May they enjoy good health. May they enjoy long life of quality.
Wafurahie afya, wafurahie maisha mema bora katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Father, Lord, we thank you because of your word.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
We choose to believe your word. We trust your word.
Tunachagua kuamini neno lako na kuliamini neno lako, na tunajua Baba kile ambacho umesema lazima kitimie.
And we know that, Father, that which you have said must come to pass. Lord, we all candidates of testimonies.
Baba, sasa wote ni watahiniwa wa shuhuda.
Satisfy us early.
Tushibishe mapema, utupatie shuhuda mwezi Januari, hata mwezi Februari, hata Machi, hata juma hili na kila mwezi wa 2026 katika jina la Yesu Kristo.
May we register testimonies this January, in February, in March, even this week, and every month of 2026, in the name of Jesus Christ. Father, we thank you and we bless you.
Baba, tukushukuru na tukubariki katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray. Say amen. It is done in Jesus' name.
Semeni amina. Imefanywa katika jina la Yesu.
Celebrate the Lord.
Shangilieni Bwana.
Amen and amen. Thank you.
Amina na amina.
You may have your seat in Jesus' name.
Unaweza keti katika jina la Yesu.
If you're here and you're not born again,
Iwapo uko hapa na hujaokoka,
we don't want to